Brother, ache mambo asi. Acha kabisa isi kaka. Chakula mwanangu mimi naleta. Sijawahi yani naleta chakula hapa ndani, hakijawahi kupungua kitu hapa ndani. Friji hata mkiangalia hii friji hapa ina vyakula hapa ndani.
Anaitwa nani mke wako?
Mke wangu anaitwa Doreen Christopher Isanja. Ninachokuomba Mama G, naomba urudi nyumbani. Achana mambo ya kukimbia kimbia.
Mtazamaji, mimi ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni Ilboru, Arusha. Tumemtembelea Meja Urio, baba wa watoto wawili, ambaye mke wake ameondoka nyumbani bila taarifa. Mke wake anayefahamika kwa jina la Doreen, yeye walioana mwaka 2022, lakini ameeleza kwamba wakati alitoka nyumbani asubuhi na mke wake aliondoka akiwa na watoto pamoja na baadhi ya nguo ambazo amezichukua ndani. Anachokiomba ni kwamba mke wake arudi kwa sababu hawajakosana na hawajawahi kugombana. Na hata hapa ametueleza mengi kwa uchungu, huku akilia akisimulia kwa machozi kwamba mke wake ametoka mbali na ana mipango mbalimbali na hajui ni nini ambacho kimemkuta mke wake mpaka kuondoka bila taarifa akiwa na watoto. Doreen ni mama watoto wawili na mtoto wa pili bado ni mzazi na haijatimia miezi mitatu kamili, hivyo bado ni mzazi, lakini ameamua kuondoka nyumbani bila taarifa, na mume wake bado anaeleza kwamba anampenda na anatamani arudi, waendelee na maisha na waambiane pale ambako kuna changamoto ili watatue na maisha mengine yaendelee.
Ninaitwa Meja Moses Urio, ni mzaliwa hapa pa Arusha, kabila ni Meru. Mimi ni Meru. Ninapambana tu kwenye majukumu yangu kwa ajili ya kujitafutia riziki na Mungu ananisaidia ninapata kwa ajili ya kulelea familia yangu na mimi mwenyewe binafsi. Kilichonitokea ni kwamba jana nimerudi kutoka kazini jioni, nikamkuta mke wangu, nilikuja na chakula nikampatia. Baada ya kumpatia nikamwambia na mimi nina njaa. Akanambia sawa, ngoja nikupikie chakula chako basi kwanza ule. Akanipikia chakula kweli vizuri, nikala. Nilipomaliza kula chakula nikatoka, nikamwambia basi niko hapo barabarani kidogo, siwezi nikakaa hapa siku nzima ikaishia hapa, acha nitembee tembee kidogo barabarani. Maana pia kutoka ndo kufahamiana na watu, kujulikana na watu, na unapata kujua nini ambacho kinaendelea mtaani kwa watu ambao tukai sana. Nimeenda nikakaa barabarani kule, nikamaliza nikarudi kwenye majira ya saa nne hivi, saa 4 nimerudi. Mimi nikaenda nikalala. Lakini asubuhi palipokucha, ambao ni leo palipokucha sasa, nikachukua mtoto nikampeleka shuleni. Mimi nina watoto wawili, mmoja anaitwa Grayson na mwingine anaitwa Velia. Nikampeleka shuleni, nikamaliza, nikarudi, nikakaa kidogo, nikapigiwa simu na rafiki yangu hapo barabarani, nikamfuata hapo. Kumfuata hapo barabarani, nimekaa tu kidogo, nimerudi hapa, nikanunua gari, liko hapa nitaonyesha. Kanunua gari la mtoto, nimerudi hapa na hilo gari, na cheki mbona simuoni wife ndani. Nikaenda chumbani kule nikaangalia, nikakuta kabatini baadhi ya nguo hazipo. Nikacheki cheki nikaona hapana, mazingira hayajakaa sawa. Nikacheki mtoto mdogo kitandani simuoni, maana nilihisi pengine labda mama yake ameenda kuoga. Kucheki hayupo. Ndo nikatoka nikaenda sasa shuleni kule kwenda kumwangalia huyu mwingine huyu mkubwa ambaye nilimpeleka asubuhi. Nimefika shuleni pale nikamkuta madam, nikamuuliza Grayson yuko wapi? Sema Grayson amechukuliwa hapa, ni ulivyomleta tu kama nusu saa amekuja akachukuliwa na nani? Na mama yake, akasema anaenda kumpatia uji. Nikarudi na ile ligari nimelibeba. Kufika hapa nyumbani nikakosa cha kufanya ni nini, nikampigia simu hapokei. Kwa alipomchukua mtoto shuleni ni begi ndo ameacha mpaka shuleni kule. Kwa mimi ndio nimeenda tu kuambulia kuchukua begi la mtoto shuleni, ameacha mpaka begi shuleni. Basi nikaja hapa ndo nikakosa cha kufanya ni nini, nikampigia simu hapokei. Nimempigia sana, Zaidi ya miss call karibia 10 na hapokei. Nimejaribu kuwapigia pigia ndugu zake baadhi, anasema hatujamuona huyo mtu. Nimewapigia wazazi wake, zake anasema huyo mtu hatujamuona. Sasa mimi imenisikitisha kwa sababu sina ugomvi na mke wangu. Sina ugomvi bro. Na kama labda tuseme labda ni chakula, mimi watoto wangu mimi nawapa chakula vizuri sana. Brother, acha mambo asiye. Acha kabisa asiye kaka. Chakula mwanangu mimi naleta. Sijawahi yani naleta chakula hapa ndani, hakijawahi kupungua kitu hapa ndani. Friji hata mkiangalia hii friji hapa ina vyakula hapa ndani. Naleta kila kitu. Kwa nini sitaki watoto wangu wateseke? Sitaki wateseke. Naleta kila kitu, wanakula vizuri bila shida. Ni juzi tu ndo nimetoka kwenda kulipa ada ya mtoto. Juzi tu nimetoka kulipa ada ya mtoto ili mtoto wangu aendelee kusoma. Umeona? Lakini ndo hivyo ameondoka. Sasa sijui kilichomuondosha nyumbani ni nini? Sijajua. Sijajua bro. Sijajua.
Na mlikosana nini?
Kaka mimi sijakosana na yeye. Yani sijakosana na yeye. Labda yeye ndo anajua madhaifu yangu, labda nimemkosea nini, lakini mimi sijui. Mimi sijui. Issue ni kwamba pia hataki nitoke barabarani kwenda kukaa. Anataka nikitoka kazini nikae hapa nyumbani. Kaka hicho ni kifungo, sitaweza. Sitaweza. Nitoke kazini nikirudi tu ni hapa. Nikitoka tu ni hapa nyumbani, ni ngumu. Lazima nitoke barabarani huko nikae na watu na wazee wengine kule nikae na nijue nini kinachoendelea mtaani. Niweze kupata nini ambacho kinaendelea. Sasa nataka mimi nikitoka kazini nirudi nikikaa hapa ni hapa nyumbani tu basi, ni hapa. Hata hiyo jana ni wakati naondoka hapa nikamwambia niko barabarani, nasema haya mguu umeshaanza kukuwasha. Mguu umeshaanza kukuwasha. Haya nenda mwana kwenda. Sasa mambo gani hayo bro? Mambo gani?
Hujawahi kumpiga wala kumfanya?
Sijawahi. Mungu ni shahidi. Sijawahi kumpiga mke wangu kabisa, sina mkono wa kunyanyua kumpiga mtu. Sijawahi. Sijawahi kumpiga ase.
Kwa hiyo unachoshangaa ni nini kimempata mke wako, na ni mara ya kwanza
Ndio yani mara ya kwanza kwa huyu mtoto mwingine, kwa huyu mtoto wa kwanza huyu alishawahi kuondokaga akiwa na mwezi. Umeshanaelewa? Akaondoka kisa eti nimekunywa pombe. Umeona? Akaondoka, kwa nini unakunywa pombe? Nimekwambia acha pombe, sijui nini. Nimekunywa pombe hapo, nimekunywa waini yangu hapo. Akakimbia, akaondoka. Nikaenda nikamfuata, nikamrudisha.
alienda nyumbani kwao.
Alienda nyumbani kwao. Alienda nyumbani kwao, nilimpigia simu akamwambia mimi niko nyumbani. Nimeenda nyumbani na nilimfuata nyumbani. Kawaida ukishaenda nyumbani, lazima wazee wakuweke chini. Lazima upigwe fine sijui nini, hata kama una kosa. Hata kama una kosa.
Kwao ni wapi huyo binti?
Kwao ni hapa pa Arusha, sehemu wanaita Sakila chini. Meru huko. Kwao ndo kwao huko. Nikaenda nikamchukua, nikamleta, tukaendelea na maisha. Mtoto amekua mpaka ndo huyu ambaye anaenda shule sasa hivi. Kwa huyu mwingine sasa huyu. Mke wangu ni mzazi wa miezi 3 kasoro, bado hajafikisha miezi 3. Na taratibu za kwetu natakiwa mwanamke afikishe miezi 3 ndipo aweze kutoka nje, umpeleke kanisani nini na vitu vingine. Umeona, hata mtoto aanze kutolewa nje. Umeona, vinginevyo ni ile tu kwenda hospitali ba kliniki na nini hivyo tu basi, hakuna vitu vingine. Umeona? Sasa mimi nimeshindwa kuelewa ni nini kaka. Nashindwa, yani nakosa cha kusema ni nini. Nasikitika, arudi tu nyumbani. Kama nimemkosea niambie kwa nimemkosea. Kama nimemkosea nisamee, arudi nyumbani na anieleze kosa ni nini.
Nini ambacho kimekupata mpaka ukaona tu uite vyombo vya habari uzungumze?
Kilichonipata ni kwamba baada nimejisikia kusikitika sana. Mtu sina ugomvi naye, nimerudi nyumbani na mkuta ameondoka, amemfuata mpaka mtoto shuleni, aenda kumchukua mtoto shuleni. Yeye mwenyewe ni mzazi wa miezi 3, alafu anaondoka na mtoto. Nimekuta amechukua, niliacha hela humu ndani, amechukua shilingi 1000, hajachukua hata hela nyingi, amechukua shilingi 10,000. 10,000 tu akaondoka nayo. Zingine kaziacha hapo. Kachukua shilingi 10,000 kaondoka nayo. Kwa hiyo ndo baada ya kuangalia nikajua huyu mtu ameondoka huyu. Sasa mimi nimesikitika sana, maana nikasema jamani, naombeni mnisaidie harudi nyumbani mke wangu, haje tuzungumze nini tatizo. Na mimi kama baba wa familia afahamu tu kwa mimi ni baba wa familia, nina protokoli zangu na mimi pia sipangiwi maisha na mtu, najipangia maisha mimi mwenyewe kama mzazi wa familia, na ninafahamu majukumu yangu na huwa ninatekeleza majukumu yangu.
Au ni mbabe sana kwenye familia yako?
Hapana. Hapana, kwa kweli hana ubabe. Hana ubabe. Mimi hapana, sina ubabe bro. Yaani labda issue tu ni hiyo, angalau nimechoka zangu na mimi nachukua waini yangu nakaa na kunywa basi. Ila sina ubabe.
Au hapendi wewe ukinywa pombe?
Ndio hicho hataki. Ndio kitu ambacho
Ni kwa nini sasa hauachi pombe?
Kaka hivyo ni au ni hayo ni mambo ya mtu binafsi. Ni mambo ya mtu binafsi. Kwa sababu kama nimekuja nimechoka zangu nikachukua pombe yangu nikanywa, ni kwa ajili ya kurefresh mwili wangu tu. Na sio kana kwamba nakunywa pombe na napiga watu au natukana watu wala nini. No, hapana, sio hivyo.
Na ndoa mlifunga kanisani?
Tumefunga kanisani ndoa, mimi nina ndoa naye kabisa. Nina vyeti vya ndoa viko hapa ndani. Tumeoana mwaka 2022. Ndio.
Na anaitwa nani mke wako?
Mke wangu anaitwa Doreen Christopher Isanja. Ninacho kuomba Mama G, naomba urudi nyumbani. Achana mambo ya kukimbia kimbia. Nimepiga simu kwenu hauonekani. Nimepiga kwa ndugu zako baadhi hauonekani. Naomba urudi tuje tulelee watoto. Tukae na watoto wetu tuwalelee. Familia, watoto wakilelewa na wazazi wote wawili inapendeza kuliko mtoto kulelewa na familia ya mtu mmoja. Na kuomba urudi nyumbani. Kama kuna mambo ya kuzungumza tuje tukayazungumze. Tujue tunayamalizaje. Kila mtu ana maamuzi yake ya kifamilia. Kama mimi nilivyo na maamuzi yangu ndani ya familia. Kama unafahamu wajibu wako, zingatia tu wajibu wako wewe mwenyewe binafsi. Kama mimi ninavyozingatia wajibu wangu, sijawahi kuwalaza njaa watoto hata siku moja, wala kumtesa mke wangu. Kila kitu naleta. Naamka asubuhi mpaka jioni. Napambana kwa hali na mali, nihakikishe watoto wangu wamekula, yeye mwenyewe amekula, mimi mwenyewe nimekula bila tatizo. Mimi ninachowashauri ni kwamba wewe simamia tu wajibu wa familia yako basi. Kaka, mimi mpaka nifikie mahali ambapo nimekuwa na familia na huyu mwanamke, mpaka nikaenda kwao, maana yake ni kwamba nampenda, ninamhitaji. Maisha ya kuwa mwenyewe sio mazuri. Unapokuwa angalau wawili, kwa Wakristo watanielewa. Wanasema ni aheri wawili kuliko mmoja. Ni aheri wawili. Kwa sababu wanasema mkiwa wawili ni aheri kwa sababu mtapashana moto. Sasa mtapashana moto. Yaani maana yake ni kwamba mtasaidiana vitu vingi. Kwa hiyo bro,
Hujai kunyoshea kidole je?
sijawahi. Angalia tegari si hapa. Sijawahi bro, sijawahi kabisa. Mimi nimesikitika sababu sasa tayari mtoto hapo juzi tu nimelipa ada hivyo, mtoto anaanza hivi, anaanza hivi, haya, hata ule wakati basi wa yeye kutoka ndani kama mzazi bado hajafikia, amemtoa mtoto nje, ameondoka naye, na hujui alikoenda. Arudi tu nyumbani, tuje tupambane hivyo. Bro, hapa niliko natakiwa niende kazini. Lakini hapa niliko saa hii, sasa hivi ni saa ngapi hata ukiangalia toka asubuhi sijala mpaka sasa hivi. Na nataka niingie kazini. Naingiaje kazini? Wakati mpaka kutetemeka yenyewe unatetemeka njaa. Unaendaje kazini? Wewe ni tayari tumeshaanza kuharibu mipango. Tumeshaanza kuharibu mipango. Kwa hiyo mipango ambayo tulikuwa tuko nayo tumeshaanza kuiharibu. Mipango tulikuwa nayo tumeshaanza kuiharibu. Tumeanza kuharibu mipango ya mtoto, tunaanza kuharibu na mipango yetu pia binafsi. Angalia hapa nyumbani. Hiyo kwake ni burudani sana.
Na wewe unatamani mpira mara nyingi una.
Saa nyingine mpira ukienda kuangalia huko nje ndio ina kwa sababu ndio inakuwa burudani kwangu.
Kwa hiyo ukienda kuangalia mpira huko nje yeye anakasirika.
La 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 la. Taki kabisa yani. Taki. Yaani uko tayari hata kama ana hela hanipe tuongezee, una shilingi ngapi kwani tulipie ili tu nikaa hapa nyumbani niangalie mpira hapa nyumbani. Hataki kabisa nitoke huko nje.
Raha ya mpira unaangalia na wenzako.
Raha ya mpira ni kuangalia na wenzako. Ile shangwe ile unakutana na wapinzani. Mke wangu yeye ni sio nani sana. Sio shabiki sana wa mipira. Japokuwa anajitaga ni mshabiki wa timu nani Yanga Sports Club, lakini sio kiivo yani.
Labda anakupenda sana ndio maana anatamani usiondoke hapa.
Kaka anashindwa sasa kuelewa. Kama ni kunipenda sasa angekaa. Angekaa kama ananipenda angekaa, Tuendelee kushirikiana, kama na madhaifu aendelee kuniondolea madhaifu mdogo mdogo. Lakini sio yani kuondoka sio ndo tija. Sio ndo tija. Mimi ninachoomba harudi nyumbani. Harudi nyumbani, maana kwa kweli yani mimi kumfuata huko sijui ni wapi huko aliko. Mimi sitamfuata, arudi nyumbani, sijampiga. Sijamfanya chochote. Mimi ninawaambia tu wazazi wake kuwa akifika kama Dorina atakuja huko nyumbani, maana wameshaniambia kuwa hajafika na nini. Naomba akirudi, akija nani Dorini, Mama G akija nyumbani, naomba mwambieni haje nyumbani. Sina tatizo na yeye. Kilichomuondoa sijui, ila harudi nyumbani.
Mwambia acha hiki, wewe unaking'ang'anizia, labda huenda ndio sababu yeye kuondoka, labda humsikii kama mume wake.
Bwana kaka, mimi nikwambie tu ukweli, mimi ni mtu mzima na siwezi kushawishiwa na rafiki kuwa kafanye kitu fulani ambacho ni kiovu. Siwezi. Kwa sababu nina maamuzi yangu mimi. Na tunakoenda huko tunafanya kazi na watu. Sifanye kazi na watu ambao nimezaliwa nao tumbo moja, useme ni familia. Ni watu ambao pia nao ni marafiki. Barabarani huko ni watu ambao pia ni marafiki. Kwa hiyo labda kusema kwenye habari ya marafiki kuwa labda ndo labda hataki niwe nao, hapana, ni uongo.
Kuna vitu ambavyo aliwahi kukunyima?
Kuna baadhi ya marafiki huwa wananiambia usikae nao. Sitaki kabisa urafiki wako na fulani. Sitaki urafiki wako na fulani. Sasa ukiangalia unakuta ni mtu ambaye pia naye tume struggle naye mbaya kabisa. Tumetoka naye mbali, tunasaidiana vitu vingi. Alafu leo unakuja kuniambia tuachane naye kwa sababu tayari tumeoana tu mimi na wewe, inakuwa ni ngumu. Inakuwa ni ngumu. Ila marafiki kama marafiki hawawezi kunibadilisha msimamo wangu mimi. Hapana. Ndio maana ninakaa na marafiki wengine mabachela, wengine waume za watu, wameoa na familia zao. Hivyo tunakaa na rika tofauti tofauti. Sasa hawa wanaweza kunibadilisha nini? Hapana, sababu nina msimamo wangu mwenyewe binafsi.
Au labda alikufumania, labda unachepuka sana?
Hapana. Sijui kama yeye ameona hivyo sawa, lakini mimi hapana. Hapana. Yeye mwenyewe anafahamu kabisa. Sina kwanza, sina silika silika hizo, mimi sina. Toa kazini ndo hivyo basi. Yaani burudani yangu nikakaa na wengine tu tucheke kule tufurahi, vitu kama hivyo.
Kwani mwisho wa nyumbani unarudi saa ngapi?
Mimi kurudi kwangu nyumbani total siwezi nika limit muda kwa sababu mimi ninaenda kazini. Kwa hiyo nikishamaliza naweza nikatoka hata masaa mawili tu. Nikaenda nikafanya kazi, kazi yangu imeisha, nikarudi. Nikarudi nyumbani.
Ule usiku sana kama saa ngapi labda?
Yaani labda kwenye saa 2, saa 3, saa 4, vitu kama hivyo. Lakini sio eti ile nakaa huko. Kwa mfano hata siendagi disco. Sema nitaenda disco nitarudi asubuhi. No, hapana kaka. Hapana.
Swala la pombe hilo hauwezi kupangiwa.
Mtu hawezi nipangia. Mtu hawezi nipangia kwenye hilo jambo kabisa bro. Hata iweje. Hawezi kunipangia mimi, nitaacha kwa uamuzi wangu mimi mwenyewe binafsi. Nitaacha pale ambapo itanilazimu mimi kuacha. Yaani sawa na mtu akwambie kaka usinywe maji. Usinywe maji. Wewe mwenyewe utateseka.
Kwa hiyo labda huenda hicho ndio sababu ya kuondoka, pombe. Na ukiacha huenda atarudi na upendo wa kwanza utakuwepo.
Yawezekana, maana issue yake kubwa sana ndio hiyo pia anaiongeleaga. Kwa nikienda nikitoka barabarani huko naenda kunywa. Nikitoka barabarani naenda kunywa. Mara sijui nanunulia watu. Unanunulia watu, unaenda una gawa gawa hela huko unawanunulia watu pombe. Sasa labda ndo shida kwake, lakini mimi kwa kweli harudi, tuje tukae tu tuongee, tutajua tu mwisho wake ni nini.